Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu, nasema asanti kwa siku ya leo, nasema asanti kwa ibada hii. Bwana, ninaomba kwamba watu wako kawabariki na uwajaze na ufungue malango ambayo hakuna mtu atakayeyafunga. Wewe ambaye unaweza mambo yote, wewe ambaye ni uzima wa milele, Yesu Kristo, ninaomba utawale, watende mema, wafungulie malango hata yale yamefungika, malango ya ndoa, malango ya biashara, malango ya kazi, malango ya huduma, malango ya kutumika na kuinuliwa. Bwana Yesu, wewe uliye na uwezo, watende mema watu wako, wainue Yesu Kristo na uonekane kwao kwa njia nyingine. Ni kwa jina lako, let them arise and shine. Lord my Father, wainuke na waangaze. Ni kwa jina lako nimeomba na kushukuru. Amen. Taka tuangalie mambo machache, alafu kisha baadaye tutaweza kuendelea zaidi. Kisoma kitabu cha Ayubu 22, ukisoma kidogo tu kutoka pale juu kuanzia mlango wa pili, alafu tutaenda mlango wa 27 na 28 tukiteremka. Maandiko inauliza hivi: Can a man be profitable to God? Surely he who is wise is profitable to himself. Is it a pleasure to the Almighty if you are in the right or in the gain of him, if you make your ways blameless? Is it for your fear of him that he reproves you and enters into judgment with you? Is not your evil abundant? There is no end of your iniquities. Mlango wa 27. You will make your prayer to him, and he will hear you, and you will pay your vows. You will decide on a matter, and it will be established for you. And light will shine on your ways. For when they are humbled, you say, it is because of pride. But he saves the lowly. He delivers even the one who is not innocent, who will be delivered through the cleanness of your hands. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha ya mwanadamu, mwanadamu aliye na hekima, hekima ya kiungu, hekima hii haimsaidii Mungu. Hekima ambayo unapewa na Mungu inakusaidia wewe ambaye umeamua kufanya njia zako ziwe sawa mbele za Mungu. Ikiwa njia zako ziko sawa mbele za Mungu, kwa hivyo kile ambacho unafanya, mkono wake uko juu yake. Na ikiwa mkono wa Mungu uko juu yake, inamaanisha kwamba Mungu anafanyika kuwa wa kwanza na wa mwisho katika maisha yako, na atakufanikisha kulingana na hekima ulionayo. Yeyote aliye na hekima, hekima ni roho, na ni roho inayoshinda fedha, na ni roho inayoshinda elimu, na ni roho inayoshinda wakuu wa anga. Maana hekima ikiingia kwako inakuongoza kwa njia za kiungu. Kwa hivyo leo ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, Baada ya hii ibada, hekima ya kufanikiwa, hekima ya kuingia katika anga nyingine ya maisha, hekima ya kuinuka na kuangaza iingie ndani yako, ikuongoze na ufanikiwe na uinuliwe juu, maana hekima inamuwekelea mtu juu. Wakati unatembea na Mungu, hakuna mtu yeyote katika Biblia aliyetembea na Mungu na akapoteza. Yeyote aliyetembea na Mungu alibakia mapito yako, majuto yako, lakini kufanikiwa ni lazima. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, popote ambapo ulikuwa umeshikiliwa, popote ambapo ulikuwa umeshindwa, ikae ni ndoa, ikae ni biashara, ikae ni kazi yako, ninaomba Jehova Nisi akupe hekima ya kuinuka, akupe hekima ya maombi, akupe hekima ya kuenda kwa magoti na kumwambia Jehova, hili jambo lifanyike na hilo jambo lifanyike, maana Bwana anaweza. Maandiko inasema ya kwamba hekima ni sawa na fedha. Ikiwa mtu ana hekima, hauna mahali pa kwenda. Ikiwa mtu ana hekima, anapenda kugombana, anapenda mshenee, anapenda vitu ambavyo haziwezi msaidia. Lakini Yesu Kristo alipea watu hekima yake ya kipekee, na hiyo hekima inapatikana kwa maombi peke yake. Maana maandiko inasema kwa kitabu cha Yohana, yule ambaye anakuja kwangu nami niingie ndani yake. Yesu akiingia ndani yako, maisha yako yanabadilika. Yesu akiingia ndani yako, giza inaondoka. Maana watu wanaishi kwa giza na hawajui. Are you aware unaishi kwa giza? Wakati ambapo ndoa yako inayumbayumba, wakati ambapo biashara zimekataa, wakati ambapo kipawa chako hakitumiki, wakati ambapo uona uendelee, uko katika giza ambalo haulielewi. Na leo ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, baada ya ibada hii ya maombi, Yesu akutende mema, hiyo giza ikaondolewe, hiyo nguo ya aibu itolewe kwa maisha yako. Wamekucheka kwa muda mrefu, wamenena kwa muda mrefu, lakini naomba siku ya leo hiyo kilio ifike mwisho, hiyo kilio ifike mwisho, hiyo kilio ifike mwisho, na minyororo ambayo umefungwa nayo iondolewe, ubaki ukiwa huru. Maana Jehova anaitwa El Shaddai, anaitwa Jehovah Shinai, anaitwa the King and the Lion of the tribe of Judah. Job 22 verse 11, maandiko inasema hivi: therefore, from number 10, therefore snares are all round you, and sudden terror overwhelms you. All darkness, so that you cannot see, and a flood of water covers you. Imefika mahali ambapo mwanadamu anaishi kwa maisha magumu na hajui njia ya kujiondoa. Amefunikwa na mawimbi, amefunikwa na flood za maisha. Mwingine anakaa na msongamano na mawazo. Ndio maana unaona mtu anafika mahali anasema, ili ningekufa, ili ningekufa, ili ningenyongwa, ili niondoke, sababu maisha yamefika mwisho. Nimekuja na habari njema nikwambie wewe sio wa kwanza. Nimekuja na habari njema nikwambie Yesu Kristo ako na uwezo kuondoa hiyo evil covering, ako na uwezo kuondoa hiyo giza, ako na uwezo kuondoa hiyo mawimbi. I decree and declare today, mawimbi yeyote katika maisha yako, mawimbi yeyote ndani ya ndoa yako, mawimbi yeyote yanayokutesa, hayo mawimbi yaondolewe leo, ubaki ukiwa uhuru in Jesus mighty name. Najua kuna jambo moja natamani ujue. Nitaimba haleluya hosana, nitaimba kwa shangwe kuu,
Njema taifa.
Njema Bwana ameifanya. Ni kwa nini useme hivyo? Kuna wakati ulikuwa unapitia magumu, kuna wakati ulikuwa unalia, kuna wakati ulikuwa ndani ya giza. Maana maandiko inasema kuna majira na nyakati za kila jambo, kuna wakati wa mapito. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, baada ya haya maombi, mapito yako yafike mwisho, mapito ya ndoa yako yafike mwisho, mapito ya watesi wako yafike mwisho, maana Jehova anatengeneza njia. Amen. Utaimba kwa shangwe kuu, shangwe imejaa moyoni. Nakwambia kuna watu wanaishi maisha magumu, wengine hawajui itafanyika namna gani waondokee hilo giza. Maandiko inasema yeyote atakayeenda mbele za Bwana apige magoti amtafute, maana Bwana ananena, anaongelesha Elifazi, Elifazi anamuongelesha Ayubu. Ayubu ukisoma ameteseka na amehangaika, lakini hakupoteza tumaini. Wacha nikuambie mpendwa, maandiko inasema ya kwamba Jehova anakufahamu hata wakati ulizaliwa, na akaona mpango mwema. Mpango wa kwanza ni kukufanya ufanikiwe. Kwa hivyo kufanikiwa sio garantii, kufanikiwa ni lazima. Yeyote aliyetamani kukuona ukiwa chini, wewe mpende Mungu tu, piga magoti umtafute Mungu. The Bible says in the book of Psalms number 11, tutaingia malangoni mwake tukiwa na furaha na shukurani. Ninaomba leo kwa jina la Yesu Kristo, hayo mapito na hicho kilio, wakati wake umefika mwisho. Ni wakati wako utaingia lango kuu ukiwa na furaha ndani ya moyo wako, ukiwa unamtukuza Simba wa kabila ya Yuda. Ninatuma malaika popote ambapo ulikuwa umekwama, hiyo anga ifunguke, upenye, upenye mara saba. Maana yeyote aliyeitanishwa na ufalme wa Mungu, mapito ni lazima, lakini mapenzi ya Mungu yatendeke kwako. Kuna watu wameishi kwa uchungu, kuna watu wamedharauliwa, kuna watu wameteswa na magonjwa, kuna watu wameteswa na anga za maisha, kuna watu wamekataliwa maishani mwao. Lakini kuna kitu moja ninaamini, Yesu Kristo hawezi kuacha milele. Yesu Kristo hawezi kutupa milele. Ikiwa alienda kwa msalaba na akasema yote yameisha, hayo mateso yako yaishe leo hii, hizo shida zako ziishe leo hii, hiyo kilio yako iishe leo hii, hiyo madhabahu ivunjike leo hii. Mwanangu, ufunguliwe leo na upenye kwa anga ingine katika jina la Yesu Kristo. Natangaza hivi leo, yeyote anayekutafuta ndani ya giza afike pale apate uliondoka jana.
Amen.
Amen. In the spiritual realm, watu wengi wamefunikwa na giza. Watu wengi, hakuna mtu ambaye hatamani kufanikiwa. Kila mtu anatamani kufanikiwa, lakini shida, utafanikiwa namna gani? You need the wisdom, wisdom of prayer. Amen. The Bible says in the book of Daniel, when you read it, it says, and Daniel prayed for 21 days, and God told him that Daniel, you know your prayers was answered several days ago, but the king of Persia alikuwa amezuilia maombi yake. Kuna mtu ameshikilia baraka zako. Kuna mtu alikuwa amekataa usiendelee. Kuna mtu alikuwa amekufunga. Kuna mtu aliwahi kataa usipenye. Leo hii natangaza, kama kuna aina ya kitu kama hicho, kiondolewe juu yako, ubaki ukimuona Bwana. Kiondolewe juu yako, ufanikiwe milele. Kiondolewe juu yako, furaha ijae kwako. Today I pray in the name of Jesus Christ, every shame ilitangazwa kwako, hiyo shame iondolewe, hiyo shame itolewe. Ikae ni shame ya ndoa, ikae ni shame ya kifedha, ikae ni shame ya biashara, ikae ni shame yote, kila aina Ya aibu itolewe kwako, maana Bwana yuko na Mungu anaweza mambo yote. Anaweza mambo yote, anaweza mambo yote, anaweza mambo yote, yote, weza mambo yote, anaweza Simba wa Yuda,
Anaweza mambo yote,
yote, anaweza Simba wa Yuda, za mambo yote, anaponya Simba wa Yuda, za mambo yote, anaweza Bwana Yesu, za mambo yote, anaweza daktari, mambo yote, anaweza, anaweza
Anaweza mambo
yote, anaweza, anaweza, weza yote, anaweza mambo yote, mambo yote, anaponya Bwana Yesu. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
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 Mapenzi yako,
Yatimizwe.
mapenzi yako, mapenzi yako, mapenzi yako, kule nyumbani, hapa kwetu, kule nyumbani, hapa kwetu, kwa ndoa yangu, uko kazini, barabarani, kwa uponyaji. Natangaza mapenzi ya Bwana yatimie kwako leo. Natangaza mapenzi ya Jehova yatimie kwako leo. Kila mlima ulioinuliwa kwako, huyo mlima uondolewe. Maana maandiko inasema katika kitabu cha Marko 11:23, yeyote atakayekuwa na imani atauamuru mlima, utaondoka na utatumwa baharini. Kwa hivyo kila mlima uliokuwa umekufunika, kila mlima wa mateso yako, kila mlima wa uchungu kwako, huo mlima leo hii ukatwe na nguvu za damu ya Yesu Kristo, ili ubaki ukiwa uhuru. Amen. Tumechoka. Kila wakati ni matanga, kila wakati ni kifo na mateso. No, the devil must respect you. Ambia mwenzako, the devil must respect you.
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 Amen. Shetani lazima akuheshimu, sababu wewe ni chombo cha Mungu, wewe sio chombo chake. Wanadamu wanaweza kuona kama chombo cha matendo yao, lakini Yesu Kristo amenituma kwako ni kuambia habari njema ya kwamba nguvu na mamlaka na utawala yeye alipewa na Baba, na hiyo utawala leo nakupa nguvu na utawala, nguvu za kupenya kwa ndoa, nguvu za kupenya kibiashara, nguvu za kupenya kwenu nyumbani, nguvu za kufanyika nyota, ufanyike nyota ya heshima, ung'ae kwenu na ung'ae kila mahali. Lazima uheshimike, maana Yesu Kristo hakukuzaa uteseke, alikuzaa ufanikiwe, alikuzaa uinuke, alikuzaa ufanyike nyota, alikuzaa ili ukae mtu wa maana. Amen. Mtu wa Mungu, wacha nikwambie kwamba hakuna mtu alizaliwa aishi katika mateso. Yeyote ameitanishwa na jina la Bwana anastahili kufanikiwa. Amen. Haisemi yule mzuri. Maandiko inasema yeyote ameitanishwa na Jehova anastahili kufanikiwa. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo leo hii, popote ambapo wanadamu waliandika jina lako, wengine wakaweka ndani ya mito, wengine wakaweka baharini, wengine wakaweka chini ya vitanda vyao, ninatuma moto bahari hapo, hiyo madhabahu ikutabike, hiyo Wa kwanza hadi wa mwisho, wafunguliwe wote leo, wafunguliwe wote leo, maana Bwana asema. He is the key to life. Amen. Jesus came to set us free. Look at the book of John chapter number 10 verse 10. The book of John chapter number 10 verse 10. Yesu hakuja kukuhukumu. Yesu hakuja kukuona vile unateseka. Yesu alikuja ili wewe ufunguliwe. Yesu alikuja aondoe kifungo chako. Huyo ambaye anasema umefungwa anakudanganya. Leo niko na habari njema kwa moto. Kifungo chako kinafika mwisho. Kifungo chako kinafika mwisho. Wacha waseme, waseme wachoke, ndani yangu niko na Mwokozi. Wacha waseme, waseme wachoke, ndani yangu niko na Mwokozi. Ukiwa na Mwokozi ndani yako anakukomboa. Ukiwa ndani ya mashaka anakukomboa. Ukiwa chini umeshindwa anakukomboa. Ukiwa umewekwa mahala popote na wanadamu anakuondoa, anakupandisha juu, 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 juu zaidi. Amen. Amen. Kanitoa wapi akaniweka wapi? Kanitoa chini akaniweka kati, akanitoa akaniweka juu. Bwana Yesu ni wa ajabu. Bwana Yesu ni wa ajabu.
Bwana Yesu ni wa ajabu. Bwana Yesu ni wa ajabu.
Bwana Yesu ni wa ajabu. Bwana Yesu ni wa ajabu. Bwana Yesu ni wa ajabu. Bwana Yesu ni wa ajabu. Kanitoa chini akaniweka kati, kanitoa kati akaniweka kati.
Kaniweka juu. Mungu Yesu ni wa
Usikubali kukaa katikati, usikubali kukaa chini. Ambia mwenzako, I'm climbing my ladder. Napanda ngazi yangu. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, upande ngazi yako hadi dunia ikuheshimu. Upande ngazi yako uheshimike na mataifa. Upande ngazi yako kwenu wakuheshimu, na nyota yako ing'ae, nyota yako ing'ae, uheshimike kwa jina la Yesu Kristo. There are some things zinakamata watu, na ikiwa Bwana yuko pamoja na wewe, Yesu yuko na anaweza mambo yote. Yesu yuko anakushindania na anakupigania. Sikiza vile inasema, the thief comes only to steal and kill and destroy. I came that they may have life and have it in abundance. I am the good shepherd. The good shepherd lays down his life for the sheep. Look at that. Yeyote alikuja kuiba kwako, ikae ni ndoa, ikae ni kazi, ikae ni biashara, ninamng'oa katika anga hiyo. Na leo mlinzi wako ambaye ni mchungaji wako ambaye ni Yesu Kristo anakupa maisha mapya tena, maisha mapya ya utele, akufanikishe kifedha, maisha mapya ya utele, akufanikishe kihuduma, maisha mapya kiutele, akufanikishe kwa jambo lolote. Ambia mwenzako, niko na utele ndani yangu.
Niko na utele ndani yangu.
Amen. Ninakutamani Bwana Yesu, ninakutamani uniongoze, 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 ninakutamani Jehova Jireh, ninakutamani uniongoze. Tamani Bwana Yesu, ninakutamani uniongoze, ninakutamani kwa shida zangu Bwana, ninakutamani uniongoze. Bwana Yesu, ninakutamani uniongoze, Ninakutamani Yesu Kristo ufanyike mlinzi wa ukweli. Ninakutamani Yesu Kristo ufanyike mchungaji wa ukweli. Enda ikawa wazazi wangu waliniacha, enda ikawa mjomba aliniacha, enda ikawa anti aliniacha, enda ikawa baba aliniacha, enda ikawa mama alinitupa, lakini Yesu fanyika mchungaji wangu, maana wewe uko na life. Hiyo maisha ingie kwako, historia yako ibadilike. Nenda leo upokee gari yako, nenda leo upokee nyumba yako, nenda leo upokee mali yako, nenda leo upokee ndoa yako, nenda leo upenye kwa jina la Yesu Kristo, maana ukipenya sifa na utukufu ni zake.
Amen.
Maandiko inasema the rather glory is greater than the past glory. Yule utukufu wa zamani ni bure. Kuna utukufu Bwana anaandaa. Kuna watu waliosema hautawahi fanikiwa, kuna watu waliosema hautawahi endelea. Na kuambia kwa maombi, kwa maombi peke yake, kwa maombi na kumtafuta Bwana na utakatifu mbele zake, yote yanawezekana. Mtu asikwambie ni kwa masomo, ni kwa hekima ya kutafuta Mungu. Halo, ukimtafuta Mungu anaweza mambo yote. Anaweza mambo yote, anaweza mambo yote, weza mambo yote, anaweza mambo yote, weza mambo yote, anaweza Bwana Yesu yote, anaweza Bwana Yesu. Hakuna jambo ambalo linamshinda Yesu, ni wewe ambaye hujaamua. Maana maandiko inasema yeyote aliye na imani, the book of Hebrews chapter number 11 verse 7 inasema ya kwamba yeyote aliye na imani anamfurahisha Bwana. Kwa hivyo watu wengine hawafanikiwi maana hawana imani. Baada ya maombi, weka imani yako. Mtu anisomee Hebrews 11:7. Wakati umeamini Jehova, wakati umetembea naye, wakati unamheshimu, wakati unampenda na uko na imani ndani yake, unamfurahisha Mungu naye anakutenda mema.
By faith, Noah, being divinely warned of things not yet seen, moved with godly fear, prepared an ark for the saving of his.
Hebu soma vizuri kama mtu ambaye amejazwa na Roho.
By faith, Noah, being divinely warned of things not yet seen, moved with godly fear,
By faith. Aha. Aha. Look at that. Moved with godly fear.
prepared an ark for the saving of his household,
Arabashata rabagozia. Prepared an ark. Noah alienda kwa imani na aliandaliwa na Mungu. Hivi nakwambia kwamba macho yetu hayataona baraka zako. Macho yako hayataona uponyaji wako. Macho yako hayataona utukufu wako. Utukufu wako unaona with the spirit, inaitwa imani, faith. Amen. That is why nawaambianga always angalia your future. Look at tomorrow. Usiangalie jana. Endelea kidogo.
by which he condemned the world and became an heir of the righteousness which is according to faith.
Look at that. Na akafanyika the inheritor, akafanyika mwana wa utakatifu wa Mungu. The book of Matthew chapter number 6 verse 33 inasema ya kwamba utafuteni ufalme wake kwanza na utakatifu wake, na mengine yote utaongezewa. Now, why do you want to kung'ang'ana na maisha? Why do you want to stress yourself? Amen. Why do you want to stress yourself? Maana yote yanawezekana na Mungu, na yote Mungu anaweza akatenda mema, lakini amesema ya kwamba you shall declare a thing and it shall come to be established. How do you declare? Through Prayer. Ukiwa kwa maombi umetangaza kitu na umekuwa na hiyo imani, hicho kitu kinafanyika. Leo natangaza kwamba mtafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo, mufanikiwe na muinuliwe milele in the mighty name of Jesus Christ. Waliokudharau wakuheshimu kesho, maana kesho yako ni tofauti. Wacheni leo waseme, kesho watakusalimia kwa heshima. Halo, watakusalimia,
Amen. Kwa heshima.
watakusalimia heshima, watakusalimia.
Kwa heshima.
Waliokudharau siku moja watakusalimia, watakusalimia.
Kwa heshima.
Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, waliokudharau ndani ya mtaa, waliokudharau nyumbani kwenu, waliokudharau kimasomo, waliokudharau ndani ya ndoa, Yesu Kristo apee ndoa yako utukufu. Wakiangalia wanakuona kama mshauri wao. Yesu Kristo apee biashara zako utukufu, wakiziangalia wanasema hapana, huyo ndiye mshauri wa kweli. Hakupee kipawa, hajawahi pea mtu kilichojawa na utukufu. Binadamu wakikuangalia wanasema tumemuona Mungu kweli.
Amen.
Amen. Maana Bwana yuko na uwezo wa kumbariki mtu. Amen. For you to be blessed with God, for you to make your way a reality, I've said number one, you need to pray. Prayer. Number two, you need to declare, decree. Unastahili kutangaza. Number four, take Jesus Christ as your shepherd. Take Jesus Christ as your shepherd. Number five, search for the kingdom of God and his righteousness, and all things will follow you. Money, wealth, and whatever you need. Do not stress yourself with the world na yale yako ulimwenguni. Usiwahi jisumbua. Bwana anatenda mema, anatenda mema, Bwana anatenda mema maishani mwangu. Bwana ametenda mema, ametenda mema, Bwana ametenda mema maishani mwangu. Yesu natenda mema, natenda mema, Yesu natenda mema maishani mwangu. Bwana utatenda mema, utatenda mema, Bwana utatenda mema maishani mwangu. Yesu utatenda mema, utatenda mema, Yesu utatenda mema maishani mwangu. Yesu umetenda mema, umetenda mema, Yesu umetenda mema maishani mwangu. Yesu ulitenda mema, ulitenda mema, Yesu ulitenda mema maishani mwangu. Yesu unatenda mema, unatenda mema, Yesu unatenda mema maishani mwangu. Yesu utatenda mema, utatenda mema, Yesu utatenda mema maishani mwangu. Yesu utatenda mema, na mema, Yesu utatenda mema, tenda mema, Yesu umetenda mema, tenda mema. Yesu anatenda mema. Inastahili uwe na imani ya kwamba Yesu Kristo ni yeye yule wa jana, alitenda jana, ni yeye yule leo, atatenda leo, ni yeye yule atatenda kesho, maana bado kesho inabaki kuwa ni yake. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, mema yatendeke kwenu na yatangazwe kwenu kila wakati na kila muda. Mambo mema kifedha, mambo mema kiafya, mambo mema kindoa yatendeke kwako kwa jina la Yesu Kristo.
Yangu. Jina la Yesu ni ngome yangu, ngome yangu, ngome yangu. Lazima uliweke jina la Yesu Kristo. According to the book of Ephesians chapter number 6 kuanzia number 12 ukitumika kwenda chini, maandiko inasema number 10, and Jesus Christ let his be the armor. Akae armor yako, akae protection yako, akae your shield, na ukitembea na yeye mapepo yakikuona yanatoroka, shetani akikuona anatoroka. I need to raise people who are being called the champions of faith.
Amen.
Amen. Sasa mtu anakutisha na maisha, mwambie kwa saa hii kalia kiti, lakini hicho kiti enda uwashe moto. Maandiko inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume inasema hivi, Paulo alipokusanya zile kuni hakujua kwamba ndani ya hizo kuni kulikuwa na nini? Na nyoka. Mpaka wakati aliziwekelea kwa moto, nyoka alijiondoa akajikunja na kwa mkono wake, na watu wale wakasema ataumwa na nyoka na atafura na atakufa. Lakini maana alikuwa amefunikwa na utukufu wa Jehova, alimimina, alitikiza ile nyoka ikaanguka ndani ya moto ikachomeka. Leo hii ninaomba magonjwa yoyote ambayo yanakutesa, shida zozote ambazo zimekuhangaisha, ziingie ndani ya moto wa damu ya Yesu Kristo, ziingie ndani ya moto wa damu ya Yesu Kristo. Ufunguliwe, muwe uhuru, ukae uhuru, ukae uhuru, biashara zako zikae uhuru, huduma yako ikae uhuru, maana Yesu Kristo ameshakufungua, ameshakuweka huru. Yule ambaye anajaribu kucheza na wewe, tuwashe moto. Hiyo gasi ifungulie pole pole, hiyo moto ifungulie pole pole, hiyo moto iachilie pole pole. Yule ambaye amemiliki ndoa yako anakwambia, dada, nimechukua hii ndoa ni yangu, nakula mkate asubuhi, nakula pesa zako, nimechukua kile chochote ambacho unatamani. Washa moto kwa maombi, washa moto kwa madhabahu. Siku moja atapigwa na damu ya Yesu Kristo na radi yake ataondolewa mara moja. Halo, kuna mwanamke ambaye tumeishi kuwa na yeye kwa madhabahu haya, bwanake akawa amechukuliwa na mpango wa kando, na mpango wa kando alikuwa anamwambia, wewe haujui kuchunga, mimi ndio kuchunga. Siku moja tukawa na ibada kama hii, kwa wale mnakumbuka, na mvua ikanyesha. Nikatangaza nikasema, mpango wa kando, nimetuma ugonjwa kwako, nimekutuma ward number 16 kama iko, na ukae hapo milele. Alikuja akaniambia, pastor, mimi nimefurahia, mume wangu amerudi, furaha ya ndoa yangu imerudi, niko nyumbani kwangu nafurahia, na mpango wa kando yuko hospitalini na hana damu. Natangaza kuanzia leo hii, yeyote ambaye alichukua ndoa yako na hataki kuondoka, naye pia nimemtuma kwa ward number 16. Mimi simtumi namba 8, namtuma namba 16. 8 times 2, 16. Amen. Ili uishi kwa furaha. Niko na furaha, furaha, niko na furaha, Yesu amenitendea. Niko na furaha, furaha, niko na furaha, Yesu amenitendea. Unajua mtu ambaye ametendewa mema na ako na furaha moyoni mwake. Niliwaambia unapata amefunga nyumba na anacheza tu, na hata haendi na mtindo wa nyimbo, anadansi mtindo wake, maana Yesu ameshamtendea. Ninaomba Yesu Kristo awatende mema. Ninaomba Yesu Kristo awatende mema. Ninaomba Yesu Kristo awatende mema. Ninaomba Jehova awatende mema kwa maisha yenu, awatende mema kwa ndoa zenu, awatende mema kwa huduma zenu. Amen. Ni nani huyo anasema huwezi ukaendelea?
Ni nani huyo anasema huwezi ukainuka? Usiwahi fuata mambo ya watu, fuata mambo ya Mungu. Then number 6, for you, ili ufanikiwe. Number 6, meditate day and night the word of God. For the word of God is life. For the word of God is power. Joshua chapter number 1, verse 8. Meditate day and night the word of God. The Bible says that all things will come to pass, but the word of God will never pass away. This word will never pass away. Along the superhighway of Nakuru, Nairobi, sometimes back, wale mliangalia kwa mtandao, trailer ambayo ilikuwa imebeba Biblia ilichomeka, lakini Biblia sikuchomeka, zilibaki intact zote. That means the word of God is life. Alone. The word of God is life. Is a fireproof. Ukitembea nalo umeshinda mambo yote. Amen. Number 7, do not aim to be perfect. Allow God to perfect you. Do not aim to be perfect. Allow God to perfect you. Wakati Musa anatumwa, alisema mimi sijui kuzungumza na niko na kiuumizi. Mungu akamwambia, I'm the one who has called you, na ninakutuma, na ndugu yako ataenda kuzungumza kwa ajili yako. Mungu ameandaa watu kama mimi. Mungu ameandaa watu wengine wakaweze kushikilia hatima yako ing'ae. Leo hii ninaomba usiwahi saidiwa na mtu. Mungu akufanye chombo ili usaidie wengine, ufanyike chombo cha maana katika jina la Yesu Kristo. Ufanyike chombo cha maana. May you become a vessel of honor. Amen. Your greatness is in between you. Ukuu wako uko ndani yako. Usiwahi jali na yale wanasema wanadamu. Amini Mungu kwa kila jambo, na Mungu anatenda mema. Amen. Then the book of John chapter number 9 verse 1, the Bible says, as he passed by, he saw a man blind from the birth. And his disciples asked him, Rabbi, who sinned, this man or his parents, that he was born blind? Jesus answered and said, it was not that this man sinned or his parents, but that the works of God might be displayed in him. Do you know why you are going through a challenge? It is because God wants his presence and his power and his working to be seen through you. Sasa kama huwezi gonjeka, how will people know that God heals? Kama huwezi kuwa masikini kama vile tulivyokuwa sisi, uitwe majina na watu, how will they know that God will bless you? Kama mpango wa kando hauwezi ingilia ndoa yako, haichukue uende madhabahuni uirudishe. How will they know that God is a restorer of marriages? Kama huwezi teseka na upitie pain of life. Let me tell you, children of God, in the university of God, you have to be tested. You have to write a thesis. Right? You have to write a thesis. You have to do a research. And a proper research. Because without the research, you are going nowhere. Amen. How was I to know there is Jesus to change people? Amen. That blindness you are having in your life, blindness in your marriage, Blindness in your business, blindness in your career, blindness in your body, blindness in your health. Today is coming to an end because Jesus, He is the deliverer. Amen. Jesus is the deliverer. May God bless you. Shalom, shalom, shalom.